Ni kana kwamba kila kukicha wakora wanazidisha juhudi zao za kuwaibia watu mabunda yao ya pesa, hasa punde tu wanapozitoa kwenye benki. Asubuhi ya leo Kelvin Apollo Ochieng alifika kwenye benki moja hapa jijini Nairobi na kutoa shilingi 107,000 pesa taslimu. Lakini anadai kwamba dakika 5 baada ya kuondoka kwenye benki hiyo alitekwa nyara na wakora waliojifanya kuwa maafisa wa polisi. Wakamwingiza ndani ya gari dogo, wakamtia pingu mikononi na kufunika kichwa chake chote kwa kitambaa ili asiweze kuona visanga vilivyofuata wala asijue alikokuwa akipelekwa, huku gari hilo likiendeshwa kwa kasi mno. Anadai walimgonga gonga na kumshurutisha atoe pesa zote 107,000 alizotoa kwenye benki.
Nilitoka kwa bank in a span of hata ikuwa 5 minutes, hao watu walikuwa wamenichukua. Sasa mi naona.
Vilevile anadai walimnyang'anya simu yake ya mkononi pamoja na risiti alizopewa baada ya kutoa pesa hizo, kisha wakamtupa kwenye shamba moja la kahawa lililoko eneo la Loresho. Apollo anasema kuwa alipopata fahamu kikamilifu alifika kwenye kituo cha polisi cha Kabete na kuandikisha taarifa hiyo. Tukio kama hili linaibua maswali mengi. Ni vipi wakora wale walitambua kwamba alitoa kiasi hicho cha pesa hivi kwamba wakamwagiza atoe idadi ile ile kamili? Kwa hakika ni swali ambalo ni songa mwingo kubwa. Polisi hutoa ulinzi dhidi ya wahalifu unaoweza kutekelezwa kwenye benki au dhidi ya pesa zinazosafirishwa kwa gari kupitia mashirika yaliyosajiliwa. Lakini kwako wewe na pesa zako, wahitaji kutahadhari mno usije ukaangukia mitego ya hao wakora. John Juma, KTN Leo.